Mwili. Kwa maana kama tukiishi kwa kufuata mambo ya mwili, mwataka kufa, bali kama mkiafisha matendo ya mwili kwa Roho, mtaishi. Mungu wangu na Baba yangu, katika jina la Yesu, ninakushukuru sana kwa sababu ya baraka ambazo siku zote unatubariki watoto wako. Na tazama, ni asubuhi njema tena leo tumekuja ili kuweza kukusifu, kukuabudu na kukutukuza. Lihimidiwe jina lako pekee lipitalo majina yote. Anza na sisi tunapotafakari ujumbe wa neno hili. Tunatafakari juu ya kuja kwa Roho wako Mtakatifu, nasi tunapokea kwa shangwe. Tutunze na kutubariki. Tunapojifunza na kutafakari, tukauone utukufu wako katikati yetu. Ninaomba hivi nikikabidhi kundi lote la watu wako. Ninakwenda kinyume na mipango yote ya giza katika jina la Yesu Kristo, nikipiga katika ulimwengu wa roho na kuzimisha kila mishale ya adui inayosimama kinyume cha neno lako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tuanze na wewe na kumaliza na wewe kwa sifa na utukufu wako Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, na wote tuseme amen. Amen. Piga makofi na vigelegele kwa Yesu unapoketi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa sijasikia fulani hivi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Nichukue nafasi hii ya kumshukuru Mungu sana kunipa nafasi ya kujumuika pamoja nanyi kwenye Jumapili ya leo. Ni Mungu alikuwa amekusudia. Ninamshukuru Mungu kwamba ameniwezesha kufika. Mpaka kufikia jana jioni nilikuwa na ratiba nyingine kabisa, lakini kwa neema ya Mungu, Mungu akanibadilishia ratiba na nikaona hii itakuwa ya muhimu kidogo kuliko ile niliyokuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe. Jina langu ninaitwa Patrick. Kwa neema ya Mungu ni mchungaji katika dayosisi hii ya Victoria Nyanza, ni mwalimu Bible School Nyakato, lakini pia kwa neema ya Mungu ni mratibu wa elimu dayosisi ya Victoria Nyanza. Na kwa hivyo nimefika kwa wito wa mchungaji, wito wa Canon. Nilipoitwa na Canon mahali fulani, nikawa nimeitwa na mchungaji mwenzangu. Kwa hiyo mchungaji mwenzangu ilibidi nimbane matumizi na ikala kwake ili niitike wito wa Canon. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nikwambie kitu, ukiwa na kiongozi karibu yako au ukiwa na mkubwa yoyote jirani yako, jipendekeze kwake, sema amina. Na wale mliokuja hata leo kwa ibada, mnajipendekeza kwa Mungu. Uongo kweli? Ukijipendekeza kwa shetani na kula kwako. Useme taratibu, maana kuna wengine hivyo wananuna. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni mume wa mke mmoja na watoto kadhaa, wengi bado wako vyuo na shule, lakini tunamshukuru Mungu anatupigania. Nimesema nilikuwa na ratiba jana, lakini mojawapo ya ratiba ambayo ningeifanya leo baada ya kutoka ibadani, leo natazamia kwenda hospitali. Nina appointment ya daktari kwa ajili ya operation ndogo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hizo ni sehemu za ratiba ambazo nimezifanya ile jana na leo, lakini baada ya kuambiwa na Canon nikatii wito wa Canon. Nimefurahi sana kuona mshikamano mlionao hapa Igogo. Sio mara yangu ya kwanza kuja, nimekuja mara kadhaa. Mwaka jana hasa nimekuja mara nyingi kwa kuhamasisha vitu fulani fulani, lakini bado tuliendelea kushirikiana.
Maiki yangu haina uhai sana au mimi ni sauti yangu ndogo? Bwana Yesu asifiwe. Pale Nyakato tuna kozi mbalimbali, lakini kuu ni kozi ya msingi ya Biblia. Wengine wanasema wanakuja kusoma uinjilisti, na wakitoka hapo wanataka wakawe wainjilisti. Lengo la Bible School sio kuwafanya watu wakitoka Bible School wakawe wainjilisti. Kama mchungaji wako amekuleta Nyakato ili usome na anataka uwe mwinjilisti, basi ni sawa. Maana wainjilisti ni lazima wawe wamesoma Nyakato Bible School, lakini pia wainjilisti lazima wawe angalau na kaufahamu ka Biblia inatusaidia. Lakini sisi ukimaliza kusoma ukarudi, sio lazima ukawe mwinjilisti kwenye kanisa fulani, hapana. Lakini ukahubiri injili popote utakapokuwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Whether una kanisa au huna, lakini kanisa linaanza na wewe, halafu na wale walio jirani yako. Tunawakaribisha sana. Tuna ufadhili wa watu 30 mwaka huu, lakini watu tumesuasua mpaka sasa tuna watu kama 16 na 5 hivi, 15, 16. Kwa hiyo tuna hasara ya watu kadhaa, lakini kwa neema ya Mungu tunatazamia kufungua kozi sasa rasmi ya certificate pamoja na diploma ambazo zitaanza kama Mungu atatupa kibali mwezi wa 8, tarehe za 8 pale tutakuwa tumeanza kozi hizo. Tuombee, tupo kwenye huo utaratibu. Mungu amefungua milango kwa sehemu. Tunamshukuru baba yetu askofu kwa kuunganisha mambo mbalimbali. Mizizi mingi ilikuwa imekatwa ya uhai, lakini mizizi sasa inaanza kupeleka chakula kwenye mti, na sasa unauona uzima, unaona kuna pumzi. Ezekieli anaambiwa tabiri kuhusu ile mifupa. Je, inaweza karejeshwa uhai? Na kwa kweli uhai unarejea, hata kama kulikuwa kuna mifupa tena mikavu, unaona nyama, baadaye unaona ngozi, na baadaye unaona watu wanatembea. Bwana Yesu asifiwe. Tutakuwa na ufadhili wa watu kama 15 ambao watafadhiliwa na CMS Australia, lakini tuna ufadhili pia wa jimbo kutoka Anglican Aid na ufadhili mwingine mwingine. Neema ya Mungu inaendelea kujileta taratibu taratibu. Wale mnaobaki kwenye maombi muda mwingi, msifikiri mnapoteza. Ombeni, ombeni sana. Kanisa tuamke kwenye kuomba, kama ambavyo nimeona tunajitoa sana. Mungu awabariki. Kila ninapokuja Igogo najifunza kitu. Hamko wengi sana, lakini kweli katika uchache wenu mnafanya vitu kana kwamba mko rundo la watu. Hii ni kwa sababu tu ya mshikamano wenu. Wapendeni wachungaji wenu, wapendeni sana viongozi wenu. Viongozi wenu ndio mabega ya ninyi kutembelea. Bila kiongozi wako huendi. Bwana Yesu asifiwe. Unamkumbuka Elia, eh? Unamkumbuka Elisha, nguvu ambayo Elisha aliipata, ile nguvu hasa ilikuwa imetokana na nguvu ya Mungu ambayo ilikuwa ndani ya Elia. Lakini kwa sababu Elisha alikuwa na maisha mazuri na mahusiano mazuri, na akatamani siku moja kile kilichoko ndani ya Elia, Elisha awe nacho. Na Elia alimwambia, kama utaniona hakika hiyo nguvu lazima utaipata. Na kwa kweli alipoondoka kwa upepo wa kisulisuli, alafu unaona nguvu ile Elia inakuja kwa Elisha. Bwana Yesu asifiwe. Viongozi wetu ni wa muhimu sana, iwe askofu, iwe wachungaji, iwe nani. Kwa kuwa tumezoeana, tunafikiri tunaonana wa kawaida sana, wa kawaida sana. Kuna watu ambao wanaheshimiwa sana hapa duniani, mmojawapo ni walimu. Nasema kweli uongo? Ukikuta mwanafunzi mwenye kujitambua anamheshimu mwalimu kuliko maelezo, na ndio maana hata wakija nyumbani wanaweza wakawa na kidogo mpango sio mzuri wanafunzi nyumbani, lakini akiwa shuleni adabu, hilo linawatia nguvu wanafunzi ambao wanawapenda walimu wao na wanafaulu vizuri. Tukitaka kufaulu vizuri, tukae vizuri na viongozi wetu. Piga makofi na vigelegele kwa Yesu. Ndivyo tunavyokwenda. Tunatafakari juu ya kuja kwa Roho Mtakatifu. Leo tunatafakari juu ya kuja kwa Roho Mtakatifu.
Kasomo haka ni karefu kidogo. Mimi ni mwalimu wa theology, nilipenda sana theology nilipokuwa chuo, lakini pia ni mwalimu wa Biblia. Ili mwanafunzi aweze kuelewa angalau lazima uwe na muda kwanza wa kukumbusha somo lililopita. Sasa kwa sababu hakuna somo lililopita, hiyo inaweza ikabaki hivyo hivyo, lakini lazima kuwa na mada mpya, lazima uitambulishe, lakini baada ya kuitambulisha lazima uifafanue. Unafanya exegesis, lazima uifafanue. Ukisha kuifafanua, baada ya hapo sasa unaleta nini? Zile message. Inategemea somo lina message gani, na baada ya hapo unafanya application, unafanya majumuisho sasa ya namna gani tufanye, alafu baadaye watu waone umuhimu kwenda kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Huwa haipungui dakika 40 mpaka 45 kwa kipindi kimoja, lakini saa yangu saizi inaniambia nina dakika 5 tu ibada iwe imekwisha. Bwana Yesu asifiwe. Yaani sasa hivi ni saa 3 na dakika 55, na kwa taarifa nilizonazo ibada inakwisha saa ngapi? Saa 4 kamili. Tunaomba ushauri. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama tutaenda vizuri. Kwa hiyo ukiona ulimi unapepea sana, basi ujue ni katika hii hali ya mgandamizo tulionao. Roho Mtakatifu ni nani? Roho Mtakatifu ni nani? Roho Mtakatifu, wengine wanasema ni utatu wa Mungu, anatokana na utatu wa Mungu, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Baba akaumba ulimwengu kwa neno. Lile neno ni zao la Mungu Baba. Baba anasema na iwe, halafu kitu kinakuwa. Lile neno na iwe limetokana na Mungu Baba. Kwa hiyo, kwa sababu ni zao, huyu muumbaji sio baba, lakini ni zao linalotoka kwa nguvu ya Baba, halafu kitu kinafanyika. Kwa hiyo huyo ambaye anasababisha kitu kufanyika ni Mwana, maana ametoka kwenye kinywa cha nani? Cha Baba. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya Baba kusema na iwe, inapokuwa nini kimesababisha iwe? Iko nguvu ambayo imeingia katika zao la Baba ambalo ndio matunda, ndicho hicho ambacho kinasaidia uumbaji. Nguvu hiyo inayoleta uumbaji ndiyo Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu ya Roho Mtakatifu iko ndani ya Mwana, wanaita kani ya uumbaji. Inapoingia kwenye neno na iwe, alafu kila kitu kikawa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wengine wanasema ni vigumu sana kufundisha juu ya Roho Mtakatifu. Lakini ukitaka kufundisha juu ya Roho Mtakatifu, uko utatu wa Mungu Baba ambao umegawanyika, au utatu wa Mungu ambao umegawanyika katika ofisi tatu. Ofisi ya kwanza ni ya Baba, ofisi ya pili ni ya Mwana ambalo ndilo hilo zao, na ofisi ya tatu ni ya nguvu inayofanya mambo yote kufanyaje? Kutendeka. Hiyo ni sehemu ya pili, na hii inaweza ikalinganishwa na vitu vya kawaida. Kwa mfano, ukienda nje hapo utakutana na jua. Hilo jua lenyewe peke yake lina ofisi tatu. Ukilitazama kwa macho unaona umbo la jua, lakini jua linatoa kiashiria cha uwepo wake. Utaona mwanga, ukitazama unaona mwanga. Huu mwanga sio jua, lakini mwanga umetokana na nini? Na jua. Lakini jua limeruhusu mwanga uwepo. Haleluya! Lakini baada ya mwanga kuna wakati utahisi joto.
Sawa eh? Lile joto limetokana na mwanga, mwanga uliotoka kwenye jua, na kwa hivyo jua kama jua lililoonekana katika umbo, sio jua, lakini mpaka limeunganika na tabia yake ya kuwa na mwanga na likaunganika na tabia yake ya joto. Joto pamoja na mwanga pamoja na umbo la jua ndilo jua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana hiyo, Roho Mtakatifu sio Mungu akiwa peke yake, Mwana sio Mungu akiwa peke yake, wakiwa na Baba pamoja, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, huyo ni Mungu. Leo tunajifunza tu kwa habari ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda pamoja. Roho Mtakatifu alikuwa kwa Baba, lakini hakujifunua mpaka Mwana alipomaliza kazi. Anasema mahali pengine, sitawaacha ninyi yatima, sitawaacha mkiwa wakiwa, bali nitamleta msaidizi akae kwenu. Huyo ni Roho wa Baba. Na katika Matendo ya Mitume sura ile ya pili unaona ahadi hii ya Yesu Kristo inatimia. Wanapokuwa wamejifungia kwenye kile chumba, wanafunzi wa Yesu, Petro pamoja na wenzake, chumba kile kikajaa Roho Mtakatifu. Kilipojaa Roho Mtakatifu, wakanena kwa lugha mpya, sio lugha mpya zisizojulikana, no, lakini ni lugha zilizojulikana, isipokuwa hazikujulikana na wale waliozisema, lakini zilijulikana kwa waliozisikia. Siku hiyo wakaokoka watu 300, watu 3,000. Watu 3,000 hao ndio waliowezesha kanisa kuanza. Kanisa lilianza na watu elfu ngapi? 3,000. Lakini siku hiyo ndipo wanafunzi wa Yesu wanampokea Roho Mtakatifu. Siku zote walipokuwa na Yesu hawakuwa wamempokea nani? Roho Mtakatifu. Ila walifanya kazi kwa nguvu za moja kwa moja za Yesu Kristo, maana walikaa na Yesu, walikesha na Yesu, walilia na Yesu, walifundisha na Yesu. Kila alichokifanya Yesu walifanya pamoja naye. Kwa hiyo hawakuhitaji nguvu nyingine ya ziada. Ila anapoondoka watu hao walihitaji nguvu. Roho Mtakatifu anashuka kwao. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wanasema Roho Mtakatifu ni uhai, Roho Mtakatifu ni pumzi, ni ruah. Ruah, R-U-A-H, ruah Kiebrania. Kama ni ruah, basi ni roho asiyeonekana kwa macho, ila ni roho anayeleta uhai ndani ya maisha ya watu. Na watu hawa ni wale ambao wamempokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nimesoma kwenye ule mstari wa 12 na wa 13 wa waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ile ya 8. Lakini ukianza ile aya ya kwanza, Paulo anazungumza juu ya masuala ya sheria na haki ya rohoni. Anajaribu kubainisha kati ya mahitaji ya roho na ya mwili. Mtu ameumbwa kwa namna ya nje inayoonekana na ya ndani isiyoonekana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ili mtu awe mtu, tutaona kiwiliwili chake, si ndio? Katika kiwiliwili hiki kuna mahitaji mengi sana ya kiwiliwili. Kiwiliwili ambacho kinahitaji kuvalishwa mavazi tena mazuri, kama wanangu hapa wanakwaya Uzi wao vizuri, huku nako wamepiga, wako vizuri, kina mama kina baba huko wamechapa vitu kweli kweli, wako vizuri, wamevalisha mili yao mavazi. Lakini bila shaka kuna wale ambao wamepata kifungua kinywa angalau asubuhi, lakini wako wale ambao wanachelewa kama mimi, watapiga baadaye baadaye kidogo. Tunakula vyakula hivi vya kimwili. Kwa hiyo tunavaa mavazi ya kimwili, tunakula chakula cha kimwili na mahitaji mengi ya kimwili ambayo ni ya msingi tunayapata kwa sababu ya mwili. Lakini mahitaji haya hayana uhusiano wowote kabisa na mahitaji ya roho. Bwana Yesu asifiwe. Mahitaji ya mwili ni mbali na mahitaji ya roho ni mbali. Yesu Kristo anapokuwa Getsemani, anapokaribia kifo chake cha msalabani, analia hadi chozi la damu akisema, ikiwa ni mapenzi yako Baba, naomba kikombe hiki kiniepuke. Analia kwa sababu ya ule uchungu anaouendea. Aliujua uchungu wa mauti, wa mateso anauona. Lakini unaona katika roho Paulo anafundisha, tusome kidogo. Anasema ule mstari wa kwanza, sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Kwa maana sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Kumbe mwili huu kwa asili unatembea na sifa ya umauti, lakini sifa ya rohoni inatuacha huru mbali na nini? Na mauti. Iko mauti ya mwili, lakini iko mauti ya roho. Mauti ya mwili ni ya kwanza, bali mauti ya pili hiyo ni ya rohoni, na hiyo ni hukumu ya, hiyo ni huo ni uzima wa milele. Kwa hiyo roho uzima wake ni wa milele, kwa hiyo hukumu yake pia ni ya milele, lakini mwili hukumu yake inaishia kaburini na nguvu yake inaishia kaburini. Anaendelea kusema maneno yale, mstari ule wa 3, maana yale yasiyowezekana kwa sheria, kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili, Mungu kwa kumtuma mwanawe mwenyewe katika mfano wa mwili ulio wa dhambi, na kwa sababu ya dhambi alihukumu dhambi katika mwili. Kumbe dhambi inahukumiwa katika mwili. Dhambi yako itaponza roho yako kuhukumiwa. Dhambi yangu itaponza roho yangu kuhukumiwa. Kivipi? Mungu anatazama watu wake kwa jicho la kimungu. Lakini neno la Mungu linatuambia Yesu Kristo aliupenda ulimwengu, tena aliupenda upeo. Ulimwengu upi? Ukirudi katika maneno saba ya msalabani, neno la kwanza Yesu Kristo anasema uwasamehe, maana hawajui walitendalo. Uwasamehe. Anatangaza msamaha kwa wote. Lakini neno la Mungu linasema wale waliompokea hao ndio wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo pamoja na kwamba ametangaza msamaha kwa ulimwengu wote, lakini kama kuna watu hawajampokea, hao hukumu yao ni ya milele. Injili ya Yohana sura ile ya 3 na mstari wa 17 au wa 18, nisome vifungu hivyo. Sura ile 3, Injili ya Yohana Mtakatifu sura ya 3 ule mstari wa 17 na wa 18. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Amwaminie yeye hahukumiwi, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe uzima huu unalenga baadhi ya watu, na watu waliompokea Yesu Kristo hao wanao uzima. Kuna wakati nilifuatilia mafundisho ya kitu kinaitwa predestination. Predestination. Destination ni hatima, lakini predestination ni kwamba hatima ya mtu inajulikana hata akiwa bado hai. Kwa maana kwamba kuna baba mmoja, sijui mchungaji mmoja, sijui ni askofu mmoja, sijui ni nani, yaani yeye hata kama atatenda dhambi namna gani, ameandikiwa uzima wa milele, iwe isiwe, atakwenda mbinguni tu, iwe isiwe, awe na dhambi vyovyote ilivyo, lakini kulingana na mafundisho ya predestination lazima atakwenda mbinguni. Ndio hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wanasema katika predestination, wanasema wengine hata kama ameokoka namna gani, yaani unamuona ameokoka kuliko wote waliookoka, mwana maombi wa kupitiliza, yaani kwa vyovyote anavyofanya namna zote za kimungu za kiroho, na kwa kweli hakuna mtu mwenye mashaka naye. Lakini kuna watu wengi tu wa namna hiyo ambao hatima yao ni hukumu ya milele. Predestination. Ni ngumu sana kuitafakari, lakini mimi niseme hakuna jambo linalomzuia Mungu kubadilisha vitu halisi, kwa sababu Roho Mtakatifu anapoingia ndani ya mtu anambadilisha kutoka hali yake ya asili, hali yake ya dhambi, hali yake ya dhambi. Na tunapobadilishwa kutoka kwenye hali yetu ya dhambi, tunakuwa watu tuliotiwa nguvu, tuliowezeshwa, na tunasimama kwa nguvu ya Roho Mtakatifu kupitia mwana wake Mungu Yesu Kristo. Na kwa hivyo nguvu ya Yesu Kristo inakuwa nguvu yetu sisi sote tuliomwamini na kumpokea. Piga makofi na vigelegele kwa Yesu. Ni kweli miili yetu hii mwisho wake ni hapa chini, lakini roho zetu mwisho wake ni mbinguni kwa Baba. Piga makofi na vigelegele kwa Yesu. Tunapokuwa na nguvu ya Roho Mtakatifu, ni kati ya mahubiri yangu, nisiende kwenye pointi nyingine. Tunapokuwa na nguvu za Roho Mtakatifu, tunavalishwa utu upya, tunaimarishwa, tunafanywa kuwa imara na watu majasiri na shujaa sana, lakini tunakuwa na tabia tofauti kabisa na tabia za ulimwengu, kwa maana tabia za ulimwengu zote zinashawishi umauti, lakini Roho Mungu anashawishi uzima. Roho Mtakatifu anapoingia ndani ya mtu ni kama ndege, ni kama ndege. Tumia mfano wa ndege. Hapa tumekaa, lakini kuna mzunguko wa hali ya hewa, na huko nje tunapozidi kuenda juu, hali ya hewa inazidi kubadilika kulingana na mgandamizo, lakini kuna hali ya mvutano, gravitation. Ule mvutano ndio unaolazimisha, yani hakuna jinsi. Ukirusha hiki kitabu lazima kitatua chini, lazima.
Maana hiyo ndiyo hali na nguvu yake ya asili. Ukisoma physics, angalia ile kanuni ya Newton, ukirusha lazima kirudi chini kwa sababu ya nguvu ya uvutano. Lakini walio ndani ya Roho, sasa huu chukulia ni mwili unavutwa kwenda chini, lakini Roho wa Mungu yeye anatuvuta kwenda juu badala ya kwenda wapi? Chini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndege mdogo sana anao uwezo wa kufanya mambo makubwa maadamu tu awe hai kuliko mwanadamu. Mwanadamu hajapewa nguvu hiyo. Ndege mdogo ukimtoa nje hapa, kama uko naye hapa ukamrusha, sawa, ataenda juu, halafu ataenda juu, akiwa na nguvu zaidi ataenda juu zaidi. Chukulia mfano wa tai. Tai ni ndege anayeweza kuruka kuliko ndege mwingine yoyote duniani. Ana uwezo wa kuruka futi nyingi angani. Yeye anachokifanya ni kubadilisha mfumo wa uvutano, halafu akajiunganisha na uvutano uliopo, na kisha wakawa kitu kimoja, halafu anaweza kafika mbali huko angani kusikotazamiwa. Ndivyo walivyo watu waliojazwa Roho Mtakatifu. Wanakaa na Yesu Kristo ndani yao. Yesu Kristo akiwa ndani yao, wanafanya yale ambayo yasingewezekana kibinadamu, lakini wanayafanya yale ambayo hata ulimwengu unashangaa. Wanaokoka, wanakaa ndani ya Yesu, Yesu ndani yao na wao ndani ya Yesu, kama anavyosema, ninyi mkikaa ndani yangu mtakuwa wanafunzi kweli kweli. Ninyi mkikaa ndani yangu mtakuwa wanafunzi kweli kweli. Kwa hiyo Yesu ndani yetu, sisi ndani ya nani? Ya Yesu Kristo. Kama alivyo ndege, tunajiungamanisha na ule mvutano, alafu sisi pia tunakuwa nguvu hiyo hiyo ya uvutano, alafu baada ya hapo tunafanya yasiyowezekana. Bwana Yesu asifiwe. Kuokoka sio jambo geni sana hapa duniani, na watu wengine wamesema kuokoka linawahusu wa Pentekoste. Ninashangaa kweli. Mimi hapa mnavyoniona ni Mpentekoste wa kuzaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Ni Mpentekoste wa kuzaliwa, ila ninaabudu ndani ya kanisa Anglikana. Sawa eh? Ni Mpentekoste wa kuzaliwa. Kwa nini ni Mpentekoste? Kanisa lilianza siku ya Pentekoste, na kanisa ni kusanyiko takatifu. Nimeanza kukaa kwenye kusanyiko takatifu nikiwa nimetoka tu tumboni kwa mama yangu, kadogo hata kasikojitambua. Kwa hiyo nilianza kama mtoto mdogo nikakua, na nilipokuwa na sasa ni mchungaji, ni mtumishi pamoja na ninyi watumishi wenzangu, lakini kwa kweli ninatokana na mafundisho ya wanafunzi wa kwanza kina Petro na wenzake. Mwanzo wa kanisa wakaokolewa watu elfu ngapi? 3,000. Ndio hao wamenifanya mimi kuwa nini? Kuwa kanisa. Alafu mtu aje aniambie mimi sio Mpentekoste. Haleluya. Haleluya. Wewe Mpentekoste sio Mpentekoste? Hivyo wewe ni Mpentekoste sio Mpentekoste? Nani aliye Mpentekoste bora kuliko wewe Mpentekoste? Sijui kama naeleweka, sijui. Kwa hiyo siwezi kujivalisha upentekoste unaozidi upentekoste. Ukiwa upentekoste unabaki kuwa nini? Upentekoste. Sisi tumetokana na kanisa la kwanza na tunaishi katika mafundisho ya mitume. Tunapoishi katika mafundisho ya mitume, tunaungana na yale mafundisho ya kanisa la kwanza, na kwa hivyo sisi nasi tumekuwa Wapentekoste kwa jinsi hiyo, na ndiyo maana kuna mahali tunachanganyikiwa tunapoambiwa sisi ni Wakatoliki, tunapata shida aka sisi sio Wakatoliki, sisi ni Wakatoliki, maana tunamkiri Yesu Kristo sawa sawa na wengine wote kote duniani wanaomkiri Yesu Kristo. Wanaomkiri Yesu Kristo wote ni Wakatoliki. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa moja Katoliki na Apostoliki, si ndio eh? Kanisa moja Katoliki, yani la watakatifu wote, sawa, Na apostolic. Unafahamu maana yake? Apostolic, la kimitume, apostolic. Sawa eh? La kimitume. Sasa watu mara nyingi tunajiengua kwenye utakatifu, tunajiondoa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Shida ni kwamba ukiwaambia watu wao ni walokole, yani wanakuwa wakali kweli. Yaani nyote hapa walokole, yani walokole. Haleluya. Haleluya. Alafu aje alokole, aje mlokole bora kuliko ninyi. Tuonane naye hapa. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja nikasafiri na vijana wawili. Hebu nihitimishe mahubiri yangu. Nikasafiri na vijana wawili. Nilikuwa mkuu wa msafara, yupo kijana anaendesha gari hapa na mwenzake hapa, huyu jirani alikuwa injinia na yeye huyu, ya wote walikuwa mainjinia lakini wa fani tofauti. Jirani nilikuwa nimekaa na mama mmoja na yeye ana cheo kimoja, na mimi ndio mkuu wa msafara, mchungaji, tunaenda. Au vijana wangu wawili, mmoja anaendesha, mmoja yuko jirani yake, wakawa wanaongea juu ya rafiki yao. Nataka nikuache na hiyo. Yule rafiki yao wakasema, sijui siku hizi anaishi wapi, sijui labda sijui wanamfahamu. Lakini mmoja akasema, niliwahi kuwasiliana naye hapo karibuni, hiyo sijui mwaka jana, si mwaka gani. Yule jamaa yuko Dar es Salaam sasa hivi. Yuko Dar es Salaam. Kumbe alitoka sijui alikuwa Korea, sijui yuko wapi. Kumbe alirudi, yeye alirudi, ndio. Wanaongea vizuri habari za jamaa yao. Lakini wakasema yule jamaa alikuwa Mwanglikana mzuri, kwa mtoaji mzuri, wakasifu. Alafu baadaye mwenzake akamuuliza akasema, hivi anaabudu wapi sasa hivi pale Dar es Salaam? Sema yule jamaa alihama Anglican bwana. Alafu baadaye akaenda kwenye makanisa fulani haya ya kiroho, haya makanisa ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Sijui mnanielewa ninachokiongea. Moyo wangu uliuma sana. Moyo wangu uliuma. Nikauliza kwa upole, kumbe alienda kwenye makanisa ya kiroho. Hey, alienda makanisa ya kiroho haya makanisa ya kiroho. Nikasema, kwa hiyo ninyi sio kanisa la kiroho? Sisi Waanglikana bwana. Nilibidi ninyamaze. Hivi huyu anajitambua. Alafu ni wazee wa kanisa au vijana kweli hapa hapa Mwanza ni wazee wa kanisa, wasomi wazuri kabisa, lakini kumbe hata hawajui makanisa ya kiroho ni yepi na maisha ya kiroho ni yepi. Wanaona mwenzao anaabudu kwenye kanisa la kiroho, ila kumbe wao kwa kuwa ni Waanglikana sio waki. Ndio hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sijuagi kuhubiri, mimi najuaga sijui kufundisha, mimi sijui hata sijui kama nimekufundisha, sijui na kuhubiri hata sijui. Bwana Yesu asifiwe. Ule mstari wa kumalizia basi anisome kuanzia wa 11. Lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu atahuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa Roho wake anayekaa ndani yenu. Basi kama ni hivyo, ndugu, tu wadeni, si wa mwili, tuishi kwa kufuata mambo ya mwili. Kwa maana kama tukiishi kwa kufuata mambo ya mwili, mwataka kufa, bali kama mkiafisha matendo ya mwili kwa Roho, mtaishi. Miili hii inatualika twende kwenye kufa. Na kuna wakati mwingine tunaweza tukawa tunatembea, tunaonekana, watu wanatushuhudia, tunaoa na kuolewa, tunakwenda mpaka na viwanja. Mnavyojua viwanja, wengine wanakwenda viwanja vikali kweli, na leo Jumapili inawezekana wameshaweka na labda na oda ya kitimoto na vinywaji kweli kweli na nini, yaani vyovyote tunafurahi, tunafanya vyovyote, na tunakuja kanisani na michango tunatoa na kila kitu tunafanya kwa nguvu zote. Lakini kama tukifuata miili hii, mwisho wake ni kufanyaje? Ni kufa. Lakini tukiishi kwa kumwachia Roho Mtakatifu awe na nguvu ndani yetu, siku zote tutakuwa hai. Tutakuwa wagonjwa hospitali, lakini roho ziko hai. Tutalala njaa, lakini roho zetu zitakuwa hai. Tutasongwa na mambo, kuna wakati tutasimangwa, kuna wakati tutaachwa na marafiki, Kuna wakati dunia inaweza ikatutenda vibaya tena kwa jeuri, lakini ndani ya roho zetu tuko hai. Tunaishi kwenye kipindi cha mgandamizo sana, kiuchumi, kisiasa na hata kijamii, kimahusiano ya mtu na mtu. Upendo wa wengi umepoa. Unajiuliza hii imetokana na nini? Ni kwa sababu ya kutokupambanua kati ya mahitaji ya mwili na mahitaji ya roho. Tulie. Kipindi tulicho nacho ni kigumu sana. Bila maombi hatuwezi kwenda, na hatuna haja ya sisi kuanza kunung'unika kama wasiokuwa na matumaini. Tumtumaini Mungu ambaye amemleta Roho Mtakatifu, na ndani ya Roho Mtakatifu siku zote tunaishi tukisema lihimidiwe jina lako, na tunaimba mtakatifu, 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 maana hiyo ndio kazi yetu na ndio sifa yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Niwatakie amani ya Mungu, niwatakie baraka za Mungu ninyi nyote mliosikia, niwatakie furaha ya kweli, niwatakie kumpokea Yesu kuliko kwa kweli, niwatakie kujikumbuka kwamba ninyi ni Wakristo, ninyi mnakwenda mbinguni, wala sio watu wa kubaki hapa. Hata kama mna miili yenu, ndani yenu mna roho aliye hai, mnakwenda mbinguni. Michango pamoja na ujenzi wa makanisa na vitu mbalimbali vitafanyika kwa sababu liko kusudi ndani yetu. Roho Mtakatifu amejaa kwa wingi ndani yetu, wala hatuachi kuwa na shaka, isipokuwa anatuacha tukiwa na ujasiri na uvumilivu. Mungu wetu. Basi tusimame tuweze kuomba tunapomaliza ibada yetu. Yehova mtakatifu, Mungu wa kweli, lihimidiwe jina lako lipitalo majina yote lenye kusifika. Asante kwa sababu wema wako na baraka zako zinatuzunguka. Hebu tazama unavyotubidisha watu wako. Petro akauliza akasema, tazama Bwana, tumeacha vyote, familia zetu, kazi zetu, tumeacha kila kitu, tumekufuata Yesu. Tutapata nini basi? Asante Yesu kwa ajili ya majibu yako. Unajibu kwa ujasiri na kwa uhakika, na wewe ndiye mwenye kuleta hayo majibu katika hali ya kuonekana. Unasema yeyote aliyeacha ndugu zake akaacha nyumba yake, wewe utakwenda kumzidishia katika kile anachokifanya mara 100. Atapata faida hapa duniani na hata kwa ajili ya faida ya mbinguni. Tunakusihi ya kwamba uwe pamoja nasi ukitujibu maswali hayo. Tazama, kuna wakati tunaona ni kama ulimwengu umetuacha, tunafika mahali tunakata tamaa kwa sababu ya maisha yalivyo, lakini kuna wakati afya zetu sio nzuri. Wako watu na wengine wamekushukuru wewe leo kwa sababu umewaponya, lakini wako wengine wengi wanayo huzuni ya mioyo yao, lakini wako wengine ambao afya zao sio njema, wako wengine ambao kiuchumi hawako vizuri. Hivi tunaongea, wengine watoto wao pengine wamekosa ada, wengine wamefukuzwa mashuleni. Hayo ni maisha ya Kiafrika, lakini Mungu, wako ambao wanaishi kwa maisha ambayo yamenyanyuliwa kiuchumi na hata hawawezi kutazama wenzao, lakini hivyo ndivyo ulivyoumba, kwa sababu kuna hali ya mtawanyiko na hali ya kutofautiana kati ya mtu na mtu. Tunapokea sehemu ya jinsi ambavyo umetubariki. Hatuwezi kusema hujatubariki, umetubariki sana, lakini kwa kiwango cha kipimo chetu tunapokea kwa shukurani. Tujalie Bwana kuwa navyo vingi kwa ajili ya kazi yako. Tazama hata ujenzi wa kanisa, tunaona nguzo tu zimesimama, nasi Mungu tunaona ndani yake wako watu waliojitoa. Hebu wasimamie watoto wako hapa Igogo katika kanisa hili la Mtakatifu Peter. Asante kwa sababu unawapa maono. Ninakushukuru kwa ajili ya mchungaji. Asante kwa sababu ya dayosisi yetu. Asante kwa sababu ya baba yetu askofu. Asante kwa sababu ya wamama. Tazama wanahangaika kutafuta hata michango, wanahitaji maendeleo, gari bado limekwama na mipango mbalimbali wanayo. Neema ikawe nyingi kwa ajili yao. Tazama hata makundi yetu ya vijana, ukabariki vijana wetu katikati ya taratibu nyingi wanazozifanya. Oh, asante Yesu kwa sababu wewe ulikufa kwa ajili yetu.
Achilia uwezo wako wa kimungu katikati ya kila mmoja, nikijua Mungu, sifa na utukufu wako vitakuwa pamoja nasi. Nimeomba hivi nikiamini ya kwamba utakwenda kuyafanya haya maadamu tumeomba kwa jina lako, kwa jina lako Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Basi Mungu awabariki, Mungu awajaze afya na matumaini ya rohoni. Kwa jina la Baba.